Na kwa maelezo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Muislamu anatakiwa afanye kila namna kuepuka madeni. Ikiwa hana budi kuwa lazima awe na madeni, kuwe ziko sababu za lazima kweli kweli zinazompelekea kuwa na deni. Imepokewa kwamba yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam miongoni mwa dua alizokuwa akiomba ni dua hii: Allahumma inni a'udhu bika minal ma'thami wal maghrami, kwamba yeye Mwenyezi Mungu, ninajilinda kwako kutokana na madhambi na ninajilinda kutokana na madeni. Kisha imepokewa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man faraqa ruhu aljasada wa huwa bari'un min thalathin dakhala aljanna, yule ambaye roho yake itaachana na mwili wake na kisha wakati huo, yani umauti unapomkuta, wakati huo akawa ametakasika na vitu vitatu, mtu huyu ataingia peponi. Akasema jambo la kwanza kibri, ikawa mpaka anaondoka ulimwenguni yeye ametakasika, hana kibri. La pili deni, kwa anaondoka hana deni. La tatu ghulul, kwa anaondoka yeye hajala mali aliyopewa kusimamia na wenziwe ya umma, hajala, maana yake hajaiba. Akiondoka ulimwenguni mtu ametakasika na mambo matatu haya, Mtume anasema huyu anaingia peponi. Lakini pia imepokewa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, nafsul mu'mini, nafsi ya muumini, muallaqatun bidainihi, inatundikwa na deni lake analodaiwa, hata yuqdha anhu, mpaka alipiwe. Aya ndefu kuliko zote katika Qur'ani ni aya ya deni. Maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yanaonyesha uzito wa suala la deni. Hivyo basi ni muhimu sisi wafuasi wake tukajifunza kwamba isiwe ni jambo jepesi na rahisi kwamba lazima uwe na madeni hata kama hakuna lazima, hata kama hakuna dharura ya kufanya wewe lazima ukope, unaona ukope tu. Na pale panapokuwa na lazima ukikopa, ujue una wajibu wa kulipa, nia yako iwe kulipa. Usikope ukiwa unajua kwamba huna nia ya kulipa. Hili nalo amelisemea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, man akhadha amwala nnasi, yoyote mwenye kuchukua mali za watu, iwe kwa kukopa, iwe kwa makubaliano ya biashara, vyovyote itakavyokuwa, lakini kwa kuwa kuna njia kachukua mali ya mtu mwingine, akichukua yuridu adaa, anayo nia ya kulipa, kurudisha mali ile, adda Allahu anhu, Mwenyezi Mungu atamuwafikisha kutimiza jambo hilo na kile alichochukua atambarikia. Waman akhadha, na mwenye kuchukua, yuridu itlafaha, lengo lake ni kuharibu, hana nia ya kulipa, atlafahu Allah, Mwenyezi Mungu atamharibia na kile alichokuwa nacho. Mafundisho haya yanatutaka sisi tutambue, tuelewe uzito wa suala la deni. Kama huna sababu ya lazima ya kukopa, usikope. Na kama umekopa, si ujanja kutafuta hila hila nyingi ili usimlipe yule ambaye umekopa kwake. Na kama unao uwezo wa kulipa pia haifai kujichelewesha kwa makusudi. Mfanyakazi wa nyumbani kwako anakudai, uwezo wa kumlipa unao, lakini unachelewesha kwa makusudi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amelisema hili, layul wajid, amesema dhulmun, kuchelewesha kulipa deni wakati uwezo wa kulipa unao ni dhulma. Kwa hivyo yote haya tuyazingatie ili tuelewe mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anapotutaka wafuasi wake tuwe Tunaruhusiwa kukopa, lakini kuwe kuna dharura kweli kweli, na tukikopa tuweke nia ya kulipa, tuelewe uzito wa deni. Imepokewa kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa amesema, lau anna rajulan qutila fi sabilillahi thumma asha, lau mtu angeuawa katika njia ya Mwenyezi Mungu, anapigania dini ya Mwenyezi Mungu akauawa, kisha akaishi tena, maana yake akarudishiwa uhai wake. Thumma qutila fi sabilillahi thumma asha, kisha akauawa tena katika njia ya Mwenyezi Mungu, alafu akarudishiwa tena uhai. Thumma qutila fi sabilillah, kisha akauawa tena katika njia ya Mwenyezi Mungu. Mtume anasema ma dakhala aljanna, huyo hatoingia peponi mpaka deni lilipwe. Tuchukue tahadhari, usikope kama huna dharura ya kukopa. Ukikopa uwe na utaratibu kwamba lazima ulipe, iwe umekopa kwa mwenzio, umekopa kwenye taasisi maalum, ili mradi jitahidi kwa kila namna ya jitihada uwe huna deni. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri.